Siku katika maisha yetu tunapoiona siku mpya, basi tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Tunajifunza kuhusu maisha, na ni maisha ambayo yetu sisi ambayo tunakutana nayo, basi tunaleta kwako. Tunazo dakika 30 za nguvu za kuhakikisha kabisa tunapata kujifunza maisha ya watu wengi ambao wanayapitia. Basi siku ya jana tumekamilisha safari ya ndugu yetu anaitwa Hamisi. Naamini kabisa kwa wale ambao wamefuatilia tangu sehemu ya kwanza mpaka siku ya jana ambapo tumekamilisha, basi pengine kuna mtu anaweza akazungumza akasema labda maisha ya Hamisi mimi hata hayajanigusa, ni kwa sababu labda sio kiatu chako. Kuna mtu mwingine pia anasema yamemgusa kwa sababu yupo katika eneo hilo. Ndio, ukizungumzia maisha ya watu wanaokutana nayo, basi anafanyika darasa kubwa sana katika maisha yetu. Na jana tukapata nafasi ya kumsikiliza shangazi yake na Selina, na tukamsikiliza Hamisi mwenyewe. Mimi ni kushukuru sana kwa wewe ambaye ulisikiliza, na naamini kabisa kuna hatua umevuka, kuna sehemu umepiga hatua kabisa kabisa. Na wengi ambao walitamani kumuona Hamisi, naamini kiu yao imetimizwa, kwa sababu Hamisi nilishamweka katika ukurasa wangu wa Instagram pale. Hata sasa hivi ukiingia ukiandika tu Kijumbe Brand pale Instagram, basi utamuona Hamisi yuko hapo. Lakini pia kuna mtu ambaye anatamani, maana kuna mwingine amesikiliza jana tu ikiwa ndo inaishia, yani tu sehemu ya mwisho, anatamani kuanza sehemu ya kwanza, yani episode 1 mpaka ya mwisho, yani sehemu ya 10. Basi kwa pamoja unaweza ukasikiliza kupitia YouTube channel yangu pale, ukiandika tu Kijumbe Simulizi. Ukiingia pale YouTube ukiandika Kijumbe Simulizi, hata kama jana ilikupita, utasikiliza moja kwa moja mazungumzo na shangazi yake Selina, mazungumzo na Hamisi utayapata pale mubashara kabisa, utayasikia. Hii kwa yule ambaye labda alipitwa. Leo tunaita siku mpya, msimu mpya, kwa sababu tunaanza simulizi mpya ya dada yetu kipenzi ambaye amethubutu kutusogezea safari ya maisha yake, anaitwa Shamimu. Leo tunaanza simulizi na safari mpya ya ndugu yetu anaitwa Shamimu. Shamimu anasema, mimi ninaitwa Shamimu. Mimi Shamimu nina kila sababu za kumshukuru Mungu hata kupata nafasi ya kuzungumza na wengi ambao wako tayari kunisikiliza. Shamimu anasema, safari ya maisha yangu. Mimi Shamimu, katika simulizi yangu ama katika familia ambayo nimetokea, natamani watu wasikilize, wajifunze kitu katika maisha yangu. Shamimu anasema, mimi Shamimu, sisi tumezaliwa watatu kwetu. Ndiyo, tumezaliwa watatu kwetu. Mimi Shamimu, mdogo wangu Sharifa, na wa mwisho kwetu anaitwa Sakina. Sisi kwetu wote ni mabinti, na sisi kwetu tumezaliwa tunapata fahamu. Mimi napata fahamu na kujua mfumo ambao napaswa kuishi nao. Nguzo kubwa kwetu sisi ni mama. Mimi Shamimu napata fahamu na kuanza kuutambua mfumo wa maisha yetu sisi kwetu, na kujua maisha yetu sisi yanamtegemea zaidi mama. Mama ndiyo kusoma kwetu, kula kwetu, kuvaa kwetu ni mama. Shamimu anasema sisi kwetu, yani watoto wote watatu, mimi Shamimu, Sharifa pamoja na Sakina, sisi kila mtoto ana baba yake. Kila mtoto ana baba yake. Mimi nina baba yangu, Sharifa na baba yake, Sakina ana baba yake, lakini sisi tunaishi na mama. Na mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, mimi Shamimu. Shamimu anasema Mara zote tunatamani kujua baba zetu, yani sisi baba zetu wako wapi? Na hii ni baada, na hii ni haki ya kila mtoto kufahamu. Hata kama tunapokuwa wadogo, tunapopata fahamu na kujitambua, kujua kwamba kuna mama, kuna baba. Na sisi tunatamani kujua, maana mara zote tupo na mama. Baba yuko wapi? Mara nyingi tumetamani kujua hiki kitu. Nizungumze kwa upande wangu mimi Shamimu, mama anatuambia tunapotaka kujua ukweli kuhusu baba zetu, maana kila mtoto na baba yake. Mama anasema baba zetu wote wamefariki. Haya ndio majibu ambayo mama huwa anatujibu kabisa. Mama anasema sitaki nisikie maswali zaidi, yani maswali mengi zaidi mimi sitaki, kwa sababu mpo hapa, kuna siku mmelala njaa? Hapana mama. Kuna siku mmelala nje? Hapana mama. Ni kweli mama yetu ni mama ambaye ni mpambanaji, anapambana sana, ndiyo anapambana kweli. Lakini mimi Shamimu, kwa sababu ndo wa kwanza kuzaliwa na mimi kwetu ndo mkubwa kidogo, hata katika upande wa ufahamu huwa nafikiria vitu vingi sana. Kauli ya mama ama majibu ya mama tu kwamba baba zetu wamefariki, sawa, lakini hatuwajui, sawa. Lakini mimi kama mkubwa, lakini kama ni mtu ambaye nafikiria zaidi kwa nyakati hizi, mimi nikawa nafikiria, lakini hata kama baba zetu wamefariki, wako ndugu, yani ndugu upande wa baba zetu. Vipi? Kwa nini napo pia hatuwaoni? Kwa sababu mara zote kwa kipindi chote tunamuona mama tu. Mama pekee ndo anayepambana na sisi kuhakikisha kabisa tunakula, tunasoma, tunaishi maisha ya kila siku. Unajua yale maisha ya kila siku maisha ambayo mtakula, mtavaa, na kama ni masomo tunasoma. Hayo ni maisha yetu na ni mahitaji yetu muhimu kama watoto tunayapata. Lakini vipi kuhusu ndugu upande wa baba zetu? Hasa mimi nijizungumzie upande wa babangu, simtambui ndugu. Nakumbuka siku moja nikamuuliza mama, nikamwambia mama, samahani, najua nakukwaza mamangu, lakini sasa hivi mimi ni binti ambaye sasa ninapata wakati mgumu mama, hata katika wakati ambao nimefika. Vipi mama, upande wa baba yangu ndugu, upande wa baba yangu ina maana sitaka niwaone ama siwezi kuwajua? Mama akasema kwa sababu nao pia hawana haja na wewe. Hivi Shamimu, hapa tangu nakaa hapa, tangu mimi nipo hapa, ushawahi kuona kuna ndugu yoyote anayekuja hapa? Ushawahi kuona kuna ndugu anayekuja hapa? Sina pambana mimi, si ndio? Ndio mama. Ushawahi kuona kuna chumvi inakuja hapa? Chumvi ama sukari ama mafuta yanaletwa hapa na mtu yoyote? Sitaki nisikie hayo mambo. Mmenielewa? We Shamimu, umenielewa? Mimi sitaki hayo maswali ya kijinga jinga kila siku. Ndugu hawana haja na wewe. Ndugu hao hawakutaki. Nimeanza kupambana na wewe mwanangu, siwezi kukutupa. Hata hapo ulipofika. Sitaki mimi, sitaki mazoea na hao watu, watu wabaya hao. Umenielewa? Wangekuwa na haja na wewe, si ungewaona hapa? Hawana time na sisi, na mimi sina time nao. Ndio maana unaona maisha yanaenda. Sitaki hayo maswali tena. Ni nini ambacho nataka umekosa? Kusoma, unasoma au usomi? Nasoma. Sasa ni nini unakitaka? Nikamwambia mama, hakuna mtu ambaye hana ndugu. Mama akaniambia hao hapa. Una Sharifa, una Sakina, hao ndo ndugu zako. Ndugu nimewatoa katika tumbo langu, ndo ndugu zako. Unataka ndugu mwingine? Ndugu mwingine mwanangu, ukikua, ukiolewa, utaanza familia yako nao ndugu zako.
Unataka ndugu gani? Ndugu upande wangu mimi? Sijui wajomba zako sijui nini. Nimeshasema ili ni jeshi la mtu mmoja. Yaani kusikia jeshi ndo mimi mama yenu, jeshi la mtu mmoja. Mama anaongea kwa ukali sana. Shamimu anasema ni kweli mama, tangu tuko, yani tangu mimi napata fahamu, napata akili, tunakuwa namuona mama. Sioni ndugu yoyote anayeambatana na sisi, iwe ni masika, iwe ni jua kali, iwe sijui ni vuli, yani katika nyakati zote za furaha, za huzuni, nyakati ngumu, nyakati ambazo pengine pana wepesi, ni mama pekee anayepambana na sisi kabisa. Lakini ni haki yangu kuwajua ndugu zangu kwa sababu dunia ni kubwa pia. Lakini mama hataki kabisa unapozungumza kuhusu kufahamu ndugu, mama hataki kusikia. Shamimu anasema siku zikazidi kusonga mbele. Mamangu mimi napozungumzia mpambanaji, mama yetu sisi ni mpambanaji, mama yetu sisi ni mfanyabiashara. Ndio, mama ni mfanyabiashara. Mama anajihusisha na shughuli ama na biashara ya kuuza nguo za watoto, yani biashara ya mtumba zaidi. Mambo ya mitumba. Kwa hiyo anajihusisha na biashara za kuuza nguo za watoto. Na taratibu mama yetu sisi ni mama ambaye pia kiukweli kabisa anapambana. Hata sisi tunamuona anapambana, anapambana sana kabisa. Mama yetu amefanikiwa kufungua kiofisi, anaita kiofisi kwa sababu ni frame kidogo tu ambapo yuko hapo, ndipo ambapo tunafahamu zaidi. Anauza hapo nguo za watoto, lakini pia ni mama ambaye anafahamiana na watu wengi sana na amejikita zaidi katika shughuli hizi za mitumba kabisa. Unasikia siku ya kufungua mtumba yule na nini, mama yeye basi huwa wakati mwingine anawauzia mpaka wale watu wafanya biashara wadogo wadogo zaidi. Anapofungua wale wanaitwa mabeli yale, basi anapoyafungua tu basi huwa anawauzia pia wale wafanya biashara wadogo. Kwa hiyo ni mama ambaye anapambana sana kwa shughuli mama anayoifanya. Sisi hatujapanga. Sehemu ambayo tunaishi ni nyumba ambayo tunaishi, nyumba ambayo mama amejenga kabisa, kajenga mwenyewe. Pamoja na kwamba ni kwa muda mrefu tunaishi katika nyumba hii, nakumbuka nikiwa mdogo sana ndipo tulikuwa tumehamia huku kwenye hii nyumba yetu, kwa sababu tulikuwa tumepanga. Na hapa tulipo mpaka napata ufahamu na kuwa binti, tupo katika nyumba yetu ambayo ni mama amejenga. Ingawaje hii nyumba kuna sehemu chache ambazo hazijamaliziwa, lakini mama tulihamia hivi hivi tukaanza kuishi. Kwa hiyo tunaishi ndani ya hii nyumba huku mama anaendelea kumalizia kujenga. Yani tupo na ni nyumba kubwa sana ambayo mama anajenga. Kwa hiyo tumeishi kwa muda mrefu sana mpaka tumefika hapa ambapo tumefika. Mama anaendelea kujenga kwa sababu ni biashara tena. Hapo hapo ipatikane ada ya watoto watatu, kumbuka. Hapo hapo pia tupate chakula, hapo hapo pia aendelee na ujenzi. Kwa hiyo ni kwa muda mrefu tunapiga hatua kidogo kidogo kwenye suala la ujenzi, ndio. Lakini tangu tuko hapa, tangu tunaendelea kukua wakubwa, ni kweli hatukuwahi kuona mtu yoyote anaambatana na mama ambaye ni ndugu. Si kwa upande wangu tu mimi, hata kwa wenzangu ambao pia nao baba zao mama anasema wameshafariki dunia. Ina maana sisi ni watoto watatu, kila mtoto ana baba yake ambaye tunaambiwa baba zetu walishafariki dunia, lakini tunaamini pia ndugu wapo, lakini katika wote hatujawahi kuona ndugu hata mmoja ambaye anaambatana na mama kama mama anavyosema. Kila siku tunamuona mama katika maisha yetu. Tunakuwa tukimuona mama anapambana kwa ajili yetu. Tunakuwa tukimuona mama anawajibika kwa ajili yetu. Hajatuacha hata hatua moja. Ndiyo, Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Shamimu. Ikiwa leo ndo siku ya kwanza msimu mpya, na tunaye rafiki anaitwa Shamimu. Shamimu anasema, naikumbuka siku hii, naikumbuka siku moja. Hii ni siku ambayo mimi nipo nyumbani kama kawaida, ni siku ambayo hatuendi shule. Mimi niko nyumbani, lakini kama kawaida mama yupo katika shughuli zake. Kutoka hapa nyumbani mpaka hapo Memoria anapofanya mama shughuli zake za mtumba sio mbali. Shamimu anasema mama alituma mtu aniite. Basi mimi nikaenda mpaka kwenye frame ambayo mama anafanya shughuli zake. Nilipofika mama akasema nimekuita. Nikamwambia ndio mama. Unajua Shamimu, hatujakaa muda mrefu tukazungumza. Nimekuwa busy sana mama yenu, nimekuwa busy kweli. Si mnajua tena mambo ya mitumba haya tena, heka heka nyingi. Kuna wakati inabidi tena tupambane zaidi. Kwa hiyo we naamini ni mkubwa, ndo wenzako wote wanakutazama wewe. Nikamwambia ndio mama. Shamimu mwanangu, vipi masomo? Nikamwambia mama naendelea vizuri. Mama akaniambia unajua wewe kuna kitu unacho, lakini tu hutaki kujiamini. Natamani wenzako wajifunze kupitia wewe. Unajua wanakutazama na wewe ndio mkubwa. Usiniangushe. Nataka usome, upambane ili niwaaibishe waliofikiri kwamba mimi siwezi kusomesha watoto. Ndio maana nimekupeleka shule nzuri. Nikamwambia najua hilo mama, na napambana sana. Mama akaniambia najua, ndio maana nikakwambia una kitu. Sio kwamba walimu waniambia una kitu fulani, lakini kuna wakati unakuwa muoga sana. Yaani unakuwa muoga, sijui una kitu gani wewe. Nataka upambane, ufanye vizuri. Unawaza nini? Nikamwambia hapana mama, hata sina nachokiwaza. Mimi niko sawa tu. Mama akaniambia sasa nisikilize kwa makini. Nimekuita hapa na nimekuita mwenyewe kwa sababu hiki kitu kinakuhusu wewe mwenyewe. Si mnajua nyie kila mtu ana babake? Nikamwambia ndio mama. Basi wewe hili la leo linakuhusu wewe, ndio maana nimekuita hapa ofisini. Ndio mama. Unisikilize, kuna mgeni atakuja kukutembelea hapa. Nikamwambia sawa mama, ni nani huyo? Mama akasema tulia, anakuja huyo mtu. Unajua ni ndugu yako. Nikamwambia ni ndugu yangu? Mama akasema ndio, ni ndugu yako anakuja hapa. Nikamwambia mama, si ulisema sisi kwamba hakuna ndugu yoyote ambaye ana haja na sisi ama na mimi? Mama akaniambia ndio unisikilize kwa makini. Niahidi kitu kimoja, unanijua mimi? Si unanijua? Nikamwambia ndio. Atakapokuja huyo mtu, atakapokuja usije ukamwambia habari zetu zozote. Yaani usije akakuuliza kuhusu mnaishije au mnaishi wapi. Yaani asije ukaanza kumpa mambo ya familia zaidi. Yeye akiongea na wewe, ongeeni mambo mengine yanayokuhusu wewe, lakini sio mambo ya familia. Asije akakuchota ukajaa kwenye mfumo, umenielewa? Nikamwambia sawa mama, ni nani huyo kwani? Mama akaniambia atakuja utamuona. Ni mtu ambaye amenisumbua kwa muda mrefu sana na sikutaka, lakini nimeona ni mtu ambaye ana juhudi. Ana juhudi sana, amenitafuta sana, anatamani kukuona. Anatamani kukuona. Ni ndugu yako. Nikamwambia sawa mama. Anataka kunifahamu mimi? Akaniambia ndio.
Ni mtu ambaye anaonekana hakati tamaa. Amenisumbua kweli, kanisumbua sana. Mimi nikaona basi kwa leo ndo atakuja, na hii ndo mida yake, atakuja. Kaniambia nakuja kukuona, nimemwagizia atakuja hapa. Kwa hiyo zingatia nilokuambia, ukienda tofauti Shamimu, unanijua. Unanijua, nitashika hayo masikio, nitaning'inia nayo, nitakupiga kibao kimoja, cheche zitoke. Unanitambua sijui? Nikamwambia sawa mama, nitafanya kama unavyosema. Haya, kweli wakati tunaongea na mama, mama akasema huyo hapo. Nikatazama kweli kuna gari inaingia hapa. Nikamwambia mama, akasema nyamaza, huyo mtu ndo huyo hapo, kuna gari hiyo ndo anakuja. Nikamuona mama basi kama vile ana heka heka, yani mama hapa kwenye hii frame ni frame ndogo sana, nika frame kadogo sana, lakini nikamuona mama kama vile ana heka heka, yani kama vile anataka kupanga panga vitu wakati pako sawa tu, siku zote pako hivi. Nikaona mara achukue kiti, mara kiweke hivi, mara fute fute, yani hakutulia. Basi mimi nikatazama, mimi ni sihangaiki kwa chochote kwa sababu mimi sijui chochote, simjui anayekuja huyo mtu. Mama ananiambia mwenyewe mimi simjui. Kwa hiyo mimi nimetulia tu hapa hapa kwenye kibaraza, mimi nimetulia tu, mimi hata sijui chochote. Shamimu anasema mimi nimekaa tu hapa nasubiri, maana mimi sijui chochote. Basi nikawa natazama, huwezi amini, nikaona mtu ameshuka kwenye hii gari akafungua mlango wa nyuma, yaani akamfungulia mtu mlango. Una magari makubwa haya, kama vile ni mtu mwenye wadhifa wake, yani anafunguliwa mlango ashuke. Alishuka kipande pande la mtu, yani mama mmoja hivi mnene kweli. Yes, alishuka mama mmoja mnene sana, shuka kwenye hii gari akawa anakuja hapa. Nikaona mama anatabasamu kumuona huyu mtu, lakini nikasikia namuita huyu mtu akafika mpaka hapa. Mimi simjui, ndo kwanza namuona leo. Nasikia namuita mama wifi, vipi? Mama anamwambia safi, karibu karibu karibu, utakaa hapa maana wewe sije ukapasua viti vyangu, maana ni pande kweli la mtu. Sijui mama alimpa kitu gani akakaa hapa. Akamwambia utakaa hapa, jua ili ni nani la mtumba ambalo bado halijafunguliwa, ile belo la mtumba ambalo halijafunguliwa. Akamwambia mwenzangu kaa hapa, maana nikikupa hivi viti vya plastiki wewe utapasua. Huyu mama akawa anacheka, ni pande la mama kweli. Akakaa hapa. Akaanza kumwambia wifi vipi? Mama akamwambia salama. Yaani unipi nafasi kabisa. Mama akamwambia kama ipi? Yaani unipi nafasi jamani? Yaani nakutafuta nakutafuta. Kwa nini unipi nafasi jamani wifi yangu? Nimekukosea wapi? Mama akamwambia wala hata hujanikosea, mambo mengi. Ubize tena, shughuli ni nyingi, unajua jeshi la mtu mmoja tena. Pambana hapa, pambana pale, unajua tena mambo ya shughuli zetu hizi tena, ukiachia nafasi. Nikaona namwambia lakini wifi jamani, ina maana siku zote wewe huko huku nani mitumbani? Siku na siku za soko jamani. Kuna siku za soko, tunajua soko hili hapa siku zake ni hii, siku fulani, siku fulani. Siku ambazo hauji sokoni. Mama akasema siku ambazo siji sokoni ndio siku ambazo nawatembezea watu majumbani. Si unajua nguo za watoto hizi. Ukisema ukae usubiri mtu, ukisema ukae usubiri ilifunguliwe upate watu, mimi nauza jumla na rejareja. Siku sipo natembea mitaani. Unajua tena. Basi huyo mama akamtazama akasema na kweli. Unaijua kuitafuta pesa. Ndio hivyo. Niambie. Umemwona Shamimu? Jamani wifi. Basi mama akanitazama, jamani wifi wewe ni mbaya. Cheki mtoto alivyofanana na marehemu baba yake. Yaani ni wa kwetu kabisa. Kwa nini lakini unafanya hivyo? Shamimu mama hujambo? Nikamwambia si jambo. Shikamoo. Kaitikia maraba. Yaani utafuti hata ndugu zako. Nikaona mama amemkazia macho. Nikamwambia mimi nipo. Huyu mama akaniambia sawa, unanijua mimi?
Nikamwambia hata sikujui. Mama akasema sasa mimi ngoja niwaache muongee hapa, maana namuona Shamimu kama vile kaeka maji mdomoni, anajibu tu kwa ananitazama, usije akasema nimemkataza siongee. Shamimu utaniita wateja wakija. Mama akakaa pembeni. Lakini mama amekaa pembeni, upande mama aliokaa macho yake yote hapo kwangu. Huyu mama akawa anazungumza na mimi. Akaniambia, za masomo unaendeleaje? Za masomo nikamwambia naendelea vizuri. Unasoma wapi? Nikamwambia naposoma. Nikamwambia nipo kidato cha tatu. Akasema jamani, siku zimekimbia, kidato cha tatu. Nikamwambia ndio. Akasema hongera mwaya. Nikamwambia asante. Mambo mengine? Nikamwambia salama. Jamani, umefanana na marehemu baba yako. Yaani mmefanana kweli. Mimi nikawa na tabasamu tu. Akaniambia lakini kwa sababu ndo nimekuona, yani nimetafuta, ila mama yako huyu. Basi mama akasogea akasema haya, niambie sasa wifi yangu. Akasema basi wifi, unafikiri basi nina mengi, kuna zawadi nimekuletea. Akamtuma huyu mtu ambaye alikuwa anamuendesha dereva wake, kaenda kufungua gari, nikaona vitu vinashushwa. Nikaona hapa mchele umeshushwa, mafuta, sukari, yani viroba vinashushwa hapa. Mama akawa anacheka tu, jamani, ndio umeamua kuniletea zigo kama hili. Akasema jamani, wifi yangu sasa nitapeleka wapi? Maana ndio hivyo tena. Nikaona ngoja nifungashe kabisa nikuletee. Vitu vimeshushwa kwenye gari si vya mchezo, vitu vingi. Mchele, mafuta, manini manini yameshushwa hapa. Shamimu anasema mimi natazama tu, navitazama tu, viko hapa. Baadaye mama akasimama akasema sasa wifi yangu mimi ngoja niondoke, lakini ndo tuwasiliane tena hivyo, mimi namtaka huyu jue. Mama akacheka akasema hamna shida, ndo ushamuona tena, ndo yuko hapa. Mama huyu mama akasema mimi ndo namtaka hivyo, namtaka mwanangu. Mama akacheka akasema wala hamna shida, huyu wa kwenu tu mbona. Basi mama akaingia kwenye gari, hawa watu wakaondoka. Nimebaki hapa na mama tunatazamana. Nikamwambia mama, mbona ulisema watu hawa sijui hawaleti vitu, mbona naona huyu mama ameshusha vitu? Mama akasema ndo maana nikasema wewe mtoto ni mjinga, wewe unamjua huyu? Nikamwambia mama mimi simjui. Hasa mbona unaongea tu, unaongea unabobwaja vitu ambavyo huvijui? Mama akawa mkali kweli. Nishakwambia usione anacheka cheka watu. Hao watu ni wanafiki, ni watu wabaya, wamekuja kunichora tu hapa mimi. Vitu vyao napokea, kula nitakula, lakini cha moto utakiona, huendi popote. Nimempa ushirikiano tu, lakini sio kwamba eti atakuchukua. Akuchukue wapi? Kipindi chote tangu uko mdogo, tangu nimekuzaa mpaka hapo ulipofika, sinapambana mwenyewe. Walikuwepo wapi? Walikuwa wapi mpaka waje kuona hivi ukubwani? Ina maana mtoto mtamu akiwa mkubwa, hapa utoki. Vitu naviingiza hapa, tunaenda kuvila, lakini we hapa utotoka. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Shamimu. Hii ni simulizi nzuri sana, nikueleze wazi tu, nikwambie ukweli. Ndo siku ya kwanza tumeanza safari ya ndugu yetu anaitwa Shamimu. Nikwambie hii ni simulizi tamu sana, ni simulizi nzuri sana. Sitamani uikose kabisa. Natamani uendelee kuifuatilia kwa sababu tuna mengi ya kujifunza kupitia mambo ya familia, mambo ya maisha yetu kiujumla. Naamini kuna kitu cha kwako hapa utakipata kabisa. Natamani siku ya kesho tukutane hapa tuweze kupata mwendelezo mzuri wa safari ya ndugu yetu anaitwa Shamimu. Mwambie rafiki, mwambie jamaa kwamba kupitia 98.7 Banana FM tuna simulizi na maisha na safari mpya tumeianza ya rafiki yetu anaitwa Shamimu. Na kizuri ni kwamba simulizi hii ama muhusika ni kutoka hapa pa Moshi, Kilimanjaro. Kwa hiyo pengine unasikiliza, lakini pia uzuri ni kwamba muhusika naye pia anasikiliza simulizi yake mimi Kijumbe Brand ninavyoisoma hapa. Kwa hiyo ninatamani uendelee kufuatilia zaidi yale ambayo mwenzetu anatuambia.